Katika barabara ya Lower Kabete, eneo la Spring Valley jijini Nairobi, kuna majengo haya ya ghorofa 6 za kupangisha yaliyo kati ya vituo viwili vya mafuta. Mandhari sawa na hii inaonekana eneo la Lavington karibu na barabara ya James Gichuru, ambako tulikutana na Salma Khosla ambaye amekuwa akiishi kwenye shamba lake kwa miaka 47.
We've been having major problems, especially the petrol station here. The first thing they did was that they broke my wall. I did not even know that a petrol station is coming up. I was not even asked to sign anything, any document or anything.
Lakini kuna hofu baada ya watu kuanza kujenga nyumba na kuweka vituo vya gesi na petroli. Ujenzi unahofiwa kupuuza usalama pamoja na sheria za kugawanya kwa maeneo kwa ajili ya matumizi tofauti.
Because you see, the other days there was a fire in Embakasi, si ndio? Sasa kule Johnson Sakaja alitangaza with great pomp and show that, oh, we are not going to have any petrol stations in residential areas.
Kwenye sheria za ardhi na makazi, miji, maeneo na mitaa, eneo la Lavington ni la makazi.
When it comes to zoning, these are responsibility of the county because you have industrial, you have commercial, and you have residential. In certain instances, we've seen that it is the industry, in this case the filling plant, that preceded the residential area. So the investor came, they put up a filling plant, and then there was an approval by the county of a high-rise apartment, for instance, and we've seen this severally, that has come up next to a filling plant. So the question becomes chicken and egg, who came first?
Nyumba ya Salma aliye na miaka 76 iko hatarini kutokana na ujenzi wa kiwanda cha gesi karibu nayo. Kituo kinahatarisha kuanguka kwa ukuta wa mawe na nyaya za umeme zilizo wazi.
Already we have so many accidents on the way. We are losing so many Kenyans anyway. But this is going to encourage more. And imagine there are so many schools around this area. Imagine the impact it has.
Wakazi wenye hasira wanatoa wito kwa maafisa wa serikali ya kitaifa waingilie kati, lakini serikali hiyo na ile ya kaunti ya jiji la Nairobi zinanyosheana kidole. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja analaumu mamlaka ya udhibiti wa nishati na mafuta EPRA, ila mkurugenzi mkuu wa EPRA anailaumu serikali ya Sakaja na kulenga mamlaka ya usimamizi wa mazingira NEMA.
As a regulator come at the tail end, the physical planning is approved by the county in terms of zoning. Then we look at the technical aspects of it, the environmental aspects of it. We are lead agent of NEMA. When it comes to the environmental and social impact assessment, it's undertaken by NEMA with our approval. So if there's an environmental challenge as the one that you've said, we could be able to look at it as a regulator and be able to have mitigation measures. But these are issues that are looked at by NEMA before giving the approval, and also looked at by the county before giving the physical planning approval.
And we need a better working arrangement where there are regulatory bodies that have the need to work with a licensing authority like a county government.
Sasa Salma na binti yake wanaishi kwa hofu, wakisema kituo hiki cha mafuta na gesi ni tishio kwa afya na usalama wao.
Because this petrol station is a total pollution. Hata hatujui sasa nani maji pia itakuwa contaminated.
Of course, there's carcinogens. There are risks of cancer. There are risks of bronchitis, respiratory problems.
In case we have underground leakages of those tanks, this water can reach the water aquifers, and this can be dangerous to people using underground water sources from the wells and also from the boreholes.
Tukio hili la moto la hivi majuzi linafanana na janga la moto la Sinai la mwaka 2011 Nairobi, ambapo zaidi ya watu 100 walifariki baada ya mafuta kuvuja na kuchoma mitaa ya mabanda.
The Kenya standard is to have a radius of at least 70 meters between any residential area or commercial area from an LPG filling plant. But the big challenge when it comes to enforcement sometimes is more of a wider conversation which we are having with the Council of Governance and also the executive.
Kuona vituo hivi vikijengwa kando ya barabara kabla ya miundombinu sahihi ya barabara na maji kupangwa kumefanya wakazi kuilaumu serikali kwa kuwapuuza.
My heart is paining and I'm shedding blood tears. Ninatoa machozi ya damu saa hiyo.
Salma ni mmoja wa Wakenya wengi wanaoishi na hofu ndani ya nyumba zao, wakihisi kutelekezwa na serikali ambayo wanadhani ingepaswa kuwalinda dhidi ya hatari zinazoweza kuepukwa.
And all these leaders which I've talked to all these officers, I don't know what they are doing in their offices. Are they really there to serve the country people, or are they there to serve themselves and at the end of the month earn a salary?
David Kagina, K24, Nairobi.